E bana, leo tumecheza mechi hapa The Highlands Morogoro mji kasoro bahari, na tuko na mmoja kati ya wachezaji kutoka kwenye timu ya Dar es Salaam Gospel Sports Club, Joel Lwaga ambaye ametupia goli moja. E bana, mchezo ulikuwaje?
Tunamshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri. Tumekuwa na wakati mzuri sana na wenzetu hapa Highland Morogoro. Kwanza tumepata experience, tumekuwa na nafasi ya kucheza kwenye uwanja mkubwa zaidi, lakini isitoshe tumekuwa na tumeinteract na wenzetu wengine, watumishi wa Mungu wengine hapa Highland, lakini hata wale ambao sio waliokoka tumepata nafasi ya kuinteract nao. Tumekuwa na wakati mzuri kwa kweli, it was a fair game, tumecheza, tumefurahi na tumejisikia vizuri kwa kweli.
Okay. Unavyoona jambo hili linavyoendelea, una maoni gani kwa ambao wanakutazama na mikoa mingine? Leo tumekuja Morogoro, lakini I hope kuna mikoa mingine tutafika. Unawapa habari gani?
Kwanza niwaambie ni nafasi nzuri ya sisi kuwa pamoja, kujumuika kwa pamoja, kufahamiana zaidi, lakini inajenga ile unity, inajenga upendo, lakini zaidi sana inatupa nafasi ya sisi kuweza kumtangaza Kristo zaidi, kwa sababu tunapokuwa katika hizi mechi, nafikiri kama watu waliona, tunakuwa na maombi kwanza kabla ya mechi, lakini pia tunakuwa tunahamasishana katika mambo ya kimungu. Nafikiri ni wakati mzuri ambao hata mikoa mingine wajiandae, tunakuwa na nafasi ya kuja mikoa mbalimbali, lakini halitaishia hapa. Tunafikiria kuwa na mambo ya charity baadaye, kusaidia watu walio katika mazingira magumu, lakini kuhakikisha tunatumia mpira kumtangaza Kristo zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wajiandae, kama ni Iringa, kama ni mikoa mingine, basi tutakuja kwa sababu ni jambo ambalo ni endelevu.
Okay. Okay. Thank you bro.
Asante.
Morogoro na leo wamecheza na Gospel Sports Club kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Barton, kwanza mmejisikiaje mchezo wa leo?
Tumejisikia vizuri sana, tumejisikia vizuri, tumeona namna ambavyo wenzetu mlikuwa mmejipanga kutoka pale Dar es Salaam, lakini pia na sisi tulikuwa tumejipanga kwa sehemu yetu. Tumeenjoy kwa kweli, tumeenjoy na mpira ulikuwa mzuri. Yep.
Okay. Unazungumziaje Gospel Sports Club mpaka wakaomba mechi pamoja na nyie? Unazungumziaje hiyo timu tu kuundwa? Kwa upande wako ulipoona, labda uliposikia kwa mara ya kwanza, ulipokea vipi?
Kwanza sikuwa naamini kama ni kitu ambacho kipo, kwa sababu najua ni vigumu sana kuwaleta watu sehemu moja, hasa upande wa gospel artist. Kwa hiyo nilikuwa naona kama ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini mara tu nilivyowaona nilishangaa kidogo, lakini tulipoingia uwanjani ndipo nikaamini kabisa kwamba kwa bwana kumbe watumishi wa Mungu bwana wapo, na kweli walichotuahidi kwamba kuwa watakuja na watacheza, na kweli wanacheza. Kwa hiyo baada ya kuwaona nilifurahi sana, lakini pia niliamini kwamba kila kitu kinawezekana, na nimeona namna ambavyo ushirikiano tumeujenga, ushirikiano mmoja mzuri sana, nimefurahi sana.
Okay. Wakiomba game tena itakuwaje?
Si tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari kama The Highlands 255, tuko tayari kabisa, na uzuri tulikuwa tujafanya hata pia mazoezi, tumecheza tu kama kirafiki, lakini next time wakija itabidi tujipange kidogo. Okay. Mpira umechezwa vizuri, lakini tulikuwa hatujajipanga. Sasa fikiria tukijipanga, matokeo bila shaka unayo.
Oh, thank you bro. Thank you very much. Niko na Paul Clement kutoka Gospel Sports Club Dar es Salaam Tanzania, mmoja kati pia ya wachezaji namba 7 leo amegonga hapa The Highlands Grounds. Huu mmoja wa kukutana wadau wa muziki wa Injili na waimbaji na kadhalika kukutana kwenye Gospel Sports Club. Kwako unazungumziaje? Na lengo hasa kwa mtu ambaye pengine ndo anashangaa kitu gani hiki, kwa nini wanacheza football, kuna nini? Lengo hasa ni nini kwa mtu ambaye afahamu kwa mara ya kwanza?
Lengo kabisa la hiki kitu, kwa wale ambao hawajui na naona ni wengi wanaona tu wanamuziki na waimbaji, watu wa habari, watu mbalimbali kwenye gospel wanakutana pamoja kwa ajili ya kucheza mpira nini. Okay, hatufanyi hivi kwa ajili ya kujifurahisha tu, lakini lengo kubwa kwanza ni kukutana pamoja, kuvutana tuwe kitu kimoja kwanza, kama waimbaji, wanamuziki, watu wa habari, wanani tu, kwanza tuwe kitu kimoja. Baada ya kuwa kitu kimoja, ujengeke upendo, sawa? Alafu baada ya kujengeka upendo, tujenge mwili wa Kristo sasa vizuri. Unajua bila upendo hatuwezi kufanya kitu chochote. Bila upendo. Kwa hiyo lazima uwepo ushirikiano, uwepo upendo. Kama Paulo alisema, sema hata kama nikawa nanena kwa lugha za malaika, za wanadamu, kama sina upendo ni bure. Yaani inawezekana mtu mmoja mmoja akawa anafanya vizuri, lakini kama hamna upendo na ushirikiano wa pamoja ni kazi bure. Kwa hiyo lengo kwanza ni hilo, Lakini pia lengo ni kujenga mwili wa Kristo na kupeleka injili kwa kupitia mchezo huu wa mpira ambao tunaofanya. Leo tuko Morogoro, lakini next time tutakuwa sehemu nyingine, inaweza tukawa Arusha, na tukawa Mwanza, na tukawa popote pale, lakini hatutaenda tu kucheza mpira. Tunaenda kucheza mpira, lakini pia leo tukawa na event hapo ya timu nzima ambayo tumeenda ya kuhubiri injili na kuhudumu kwa kama waimbaji wataimba, lakini kuhubiri injili watu waokoke, then tunarudi. Hiyo ndio nia kubwa. Tunahitaji support zaidi kwa wachungaji, tunahitaji support zaidi kwa watu mbalimbali. Kama unavyoona leo tumevaa jezi, lakini kuna watu wamesupport hiki kitu. Tuna jezi za kwetu. Watu wanaweza, kwa hiyo support inahitajika zaidi kwa watu ambao wanaweza kujitolea kwa ajili ya hizo tour, kama tutataka kufanya tour kwenda mikoani, bado sponsors wanakaribishwa na watu wengi zaidi wanakaribishwa kwa ajili ya hiki kitu.
Okay.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin Masudi, ni miongoni mwa wachezaji wa Highlands.
Okay.
Naam.
Unaizungumziaje game ya leo mzee?
Game ilikuwa nzuri hususan kwa wapinzani wametupa at least changamoto. Sikutegemea kwamba wanamuziki wanaweza kucheza mpira kiasi hichi. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni surprise, lakini pia matokeo nadhani yameonyesha kwamba wao ni waimbaji, lakini sisi pia at least kidogo tuna watu ambao ni vijana ambao damu bado haijachangamka.
Okay. Sawa. Una ushauri gani kwa wadau wengine mbalimbali wa muziki wa Injili wa Tanzania, watu ambao wako makanisani, church boys, church girls, kuhusiana na mazoezi, lakini pia kuweza kujikusanya pamoja kwa ajili ya kufurahi, kucheza na kupeleka habari njema za Yesu?
Kwanza michezo ni furaha, alafu inajenga umoja. Kwa hiyo kama tukifanya mazoezi kwa pamoja, tukijenga uhusiano na urafiki, pia hata injili inakuwa ni rahisi kuenea kwa mataifa, watu ambao hawajafikiwa na injili. Kwa sababu tukianza kujenga upendo wetu kwenye mazoezi, hata walioko nje nao wataona kwamba ile ni familia nzuri na ndio sehemu pazuri pa kuwepo kama vijana pia.
Tuko na Ambwene Mwasongwe, mmoja kati ya mchezaji ambaye anapatikana kwenye timu yetu. Bro, game imekuwaje Morogoro?
Naam, naam. Hatuwashukuru Mungu, imekuwa nzuri. Tunaendelea kutafuta fitness, lakini kila kitu kiko sawa, na jambo kubwa kuliko lote sio mpira wenyewe, ni namna tunavyomtangaza Kristo kupitia mazoezi ya namna hii. Kwa tunashukuru kwamba Morogoro walijiandaa, tumekuja, tumecheza, mechi imeenda vizuri, na kama unavyoona tuko hivi, tuko fit. Kwa tukienda madhabahuni miili iko sawa, roho ziko sawa.
Okay.
Hey.
Neno moja kwa Watanzania na ambao wanafuatilia timu hii.
Jambo kubwa ni kwamba tunataka tumtangaze Kristo kupitia michezo, kwa sababu watu wengi wanaamini michezo ni ushirikina, michezo ni la. Sasa sisi ni watumishi wa Mungu, tumeamua kwa afya zetu kumtangaza Kristo. Kwa hiyo ni wasi watumishi wa Mungu popote walipo kwenye nchi yetu, tufanye mazoezi. Tufanye mazoezi. Na unajua tunapokuwa pamoja hivi, kwanza hebu angalia tumezungukwa na watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna mtu alikuwa anatamani akutane na kaka Silas, leo kupitia michezo anakutana naye. Kuna mtu anataka akutane na mtu mwingine anakutana naye. Kwa hiyo kuna namna inatuleta pamoja, na hii kitu ikiendelea itatusaidia sana huko mbele. Kuna vijana wanaoibuka kwenye huduma, kuna tuliotangulia zamani, kuna wanaokuja. Wanapotuona tuko pamoja inajenga umoja mzuri. Lakini kinachosaidia kingine faida ni michezo. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo linatakiwa liendelee zaidi. Naam.
Kuna bro hapa pia kutoka The Highlands 255. Mambo vipi?
Safi, kwema kaka.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Castro.
Castro, unazungumziaje mechi ya leo na Gospel Sports Club?
Mechi ya leo kiujumla ilikuwa poa sana kwa sababu kwanza sikutegemea kuona wasanii wa gospel watacheza mpira kiasi kile. Kiukweli wameucheza mpira mwingi na hata kiupande wetu pia tumejitahidi, tumecheza vile ambavyo ilitakiwa iwe. Yeah. Ila kikubwa wamecheza mpira mzuri sana. Yeah, na wametengeneza kitu kizuri.
Wanataka kulipiza kisasi kuhusiana na mechi ya leo. We kama mchezaji wa The Highland 255 unaizungumziaje hiyo?
Kulipiza kisasi iko sawa, lakini wakati wao wanajipanga wasisahau na sisi tunajipanga. Kwa hiyo inaweza ikawa tofauti na vile ambavyo wataizania. Wanaweza wakapanga kulipiza, lakini wakaja wakakutana na kitu cha tofauti zaidi, kwa sababu na sisi pia tunajipanga. Yeah.
Bana, shukrani sana Castro.
Asante sana.
Yep.
Silas Mbise, yeye ni mtangazaji lakini pia ni kipa Na beki kwenye timu ya Gospel Sports Club Dar es Salaam ama Tanzania. E bana, vipi mzee?
Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa tukicheza Dar es Salaam kwa pamoja, hatimaye tumeanza kutoka kama hivi tumekuja Morogoro, na kama leo asilimia kubwa timu yetu sio ile ya kusema kwamba ni timu ile kucheza ile mpira haswa. Ni watu ambao tunatoka maofisini, wengine kwenye huduma mbalimbali, tunakutana kama hivi mazoezi, na tumekuja tumekutana na watu ambao wako fiti na tumefungwa goli 3-1, lakini yote kwa yote ni ule umoja ambao tunautafuta katika Kristo. Yesu mwenyewe alisema naomba tuwe na umoja kama yeye na Baba walivyo na umoja. Kuna watu ambao binafsi nilikuwa nikiangalia kwenye TV nyimbo zao, mbali na kwamba nyingine unazicheza nini. Mfano mzuri Mombeki. Mombeki mimi nilikuwa namuona tu kwenye TV na ile AC Magomeni I think, yeah. Ndio nimemuonea kule, lakini mwisho wa siku nikakutana naye kwenye mazoezi. Wako vijana wengine tunakutana nao mbalimbali. Kwa hiyo katika michezo tumekutana na tumaini wengine tunawaalika tuendelee kukutana, na Morogoro ni mwanzo. Kuna mikoa mingine mbalimbali tutaweza kusogea Moshi, Arusha, Mbeya, Mwanza, kote huko tunaweza kuja. Kwa hiyo kikubwa ni umoja katika Kristo na kumhubiri Kristo.
Okay.
Yeah.